Tazamo, tabasamu za wavulana wadogo kwa wakubwa wakicheza kandanda. Bila shaka kama walivyofanya kwa miongo mingi, wanakimbia, wanaanguka, kisha kuinuka tena. Mchezo wa mpira unaendelea katika uwanja huu wa Kwa Bi Nzaro, umbali wa mita 5 pekee kutoka barabarani. Lakini unapopata mshiko kutazama mchezo huu, bila shaka huwezi ukafahamu wala kuingia akilini kwamba kilomita chache tu kutoka uwanja huu ni msitu uliojirani wa Chakama, msitu uliobeba siri nzito na za kuogofya. Lakini kwa kila mtu hapa, maisha ya kila siku yanaendelea kana kwamba hayaguswi na kivuli cha maafa yaliyowakodolea macho. Imani ndiyo nanga ya matumaini, faraja ya waliovunjika moyo, nguvu inayompa binadamu uwezo wa kustahimili uzito wa dunia. Kwa karne nyingi imeokoa watu kutoka kwenye limbwi la kukata tamaa, ikachochea mapinduzi na kuunganisha jamii. Lakini imani inapochukuliwa kupita kiasi, inaweza kugeuka giza, kiza kizito. Yamkini sana ikizidi sana, inasadiki msemo kuwa ngoma ya imani ikipigwa sana hupasuka. Na wakati imani inapochukua mwelekeo wa ukimya na usiri, maswali yakikatizwa na mantiki ikitupiliwa mbali, basi imani hubadilika kuwa kitu kingine, sio nuru bali kivuli, sio uhuru bali minyororo inayonyonga na kuangamiza. Mwaka wa 2000, yapata miaka 20 hivi, katika vilima vya kusini magharibi mwa Uganda, kikundi kilichojiita Movement for the Restoration of the Ten Commandments of God kiliwaahidi wafuasi wake ukombozi kutoka dhambini na mwisho wa dunia, ahadi zilizogeuka kukosa msingi. Viongozi wao walihubiri kwamba milenia mpya ingebeba maangamizi na kwamba ni wale tu waliotii bila kuuliza maswali ndio wangeokolewa. Lakini ulimwengu haukuisha. Mashaka yakaanza kuota mizizi, na ili kuzinyamazisha, viongozi walifanya uamuzi wa kutisha. Mwezi Machi mwaka huo, takriban wafuasi 800, wanaume, wanawake na watoto, walifungiwa ndani ya kanisa, milango na madirisha yalipigwa misumari, kisha jengo likachomwa moto. Wale waliothubutu kutaka kutoroka walisukumwa ndani. Kile kilichohubiriwa kama njia kuelekea mbinguni kikawa moja ya mauaji makubwa zaidi ya kidini katika historia ya Afrika. Mtazamaji, hebu fikiria dini ambayo viongozi wake wanaitwa manabii, wafuasi wake wana nywele zilizonyolewa kwa mtindo maalum, waumini wanakatazwa vyakula fulani kama usafi wa kiroho, wanaheshimiwa kana kwamba ni miungu watu. Waumini wakipiga magoti mbele yao, hata kusafisha barabara wanazopita. Ishara hizi zote hubeba ujumbe maalum wa nyakati hatarishi ambazo wengi huzifumbia macho hadi pale janga linaibuka ghafla bin vu. Huu ndio ukingo wa ibada potofu na isiyowekwa kwenye mizani na kuwameza wengi pasi na kujua kuwa imani ya kweli haipaswi kuua bali kuponya, haipaswi kukuteka na kukuzonga akili bali kukupa utulivu wa nafsi na tumaini jipya maishani. Sasa turudi hapa Kenya, kiini cha ripoti hii maalum. Mwaka wa 2023 katika msitu wa Shakahola, mchungaji aliyegonga vichwa vya habari Paul Mackenzie alihubiri kwamba kufunga kwa njaa ndiko kulikuwa ufunguo wa wokovu. Mamia wakatumbukia kwenye torati yake, akina mama wakakataa kuwalisha na kuwanyonyesha watoto wao, wanaume na wanawake wakachimba makaburi ya juu juu, wakitayarisha mashimo ya kuzika miili yao wenyewe.
Sisi hatuoni katika hiyo kulala kama kuna uzito ama kuna ubaya. Tunaona ni sawa, huyo mtu ako sawa kabisa. Kwanza kama umeenda kama 30 days na hujaenda, tunaona uko na shida ndani mwako.
Hujaenda, hujaenda hapa ni kumaanisha nini?
Hujalala. Hujalala yaani, hujakufa.
Kwa hivyo hapa nia ni kwamba ufunge mpaka ufe.
Lakini kwetu hatuchukulii kama ni kufa. Kwenu mnachukulia ni kufa, lakini kwetu hatuchukulii kufa. Tunachukulia ni kufika kwa Yesu. Ndio maana hatuoni hayo maafa mnayaona. Tunaamini ukienda unaishi naye na kina Ibrahimu na Elija. Hatuamini kwamba ati unaenda kufa ama unaenda kupotea. Tunaamini sasa hiyo ndio maisha mema, maana Ibrahimu si wanaishi na wanaishi vyema.
Na ukifunga tuseme kwa mfano ufunge siku 40 zifike na usife.
Ni sawa, maana tunaonelea amependezwa nawe uendelee kuishi. Kwa hivyo atakulinda, ndio maana hajakuchukua. Ama kuna jambo ambayo hujakamilisha ndani mwako na ngoja ukamilishe.
Na kama basi mlikuwa mnafunga hivyo kila wakati, ni aje yule mtumishi wa Mungu Paul Mackenzie yeye mwenyewe sijui kama alikuwa anafunga ama imekuwaje kwamba yeye hajashiriki katika huo mfungo kutaka kuishi na hao kina Ibrahimu na wengine?
Yeye anaweza funga kwa kuwa yeye hii ni kitu alianzisha muda mrefu, si kama sisi tumeanza juzi juzi na imzoee kwa mwili. Tunaamini kwamba pasta yeyote huwa na nguvu za Mwenyezi Mungu, maana yeye ameishi kumzungumzia, ameishi kundili naye, na mimi sasa ndio najifunza. Sasa siwezi, yani pawazi zangu na zake zikatoshana. Tena mwalimu akifa mtoto atasomeshwa na nani?
Hawa ni kiduchu ya wale waliokolewa kutoka msitu wa Shakahola. Hospitali ya Malindi haijawahi kushuhudia wakati wa taharuki kama ule, dunia nzima ikitekwa na maafa haya. Kunani Shakahola? Wakiongea kwa sauti dhaifu ila kwa wokovu mkali mno, miili ya wenzao ambayo huenda waliwazika siku chache tu kabla ilikuwa inafukuliwa kutoka makaburi ya Shakahola. Na mwisho wa zoezi hilo, miili 453 ikatolewa, lakini ni 66 pekee iliyoweza kutambuliwa kupitia DNA na kuunganishwa na familia zao. Zaidi ya miili 300 bado zimelala kwenye hifadhi ya maiti ikiendelea kusubiri utambulisho. Tarehe 18 Julai mwaka 2025, majira ya saa 6 na dakika 20 mchana, Kanze Charo alikuwa nyumbani kwa pilikapilika zake za kuandalia watoto chakula cha mchana. Ghafla bin vu, mwanaume mmoja akazuka.
Akataja namba, nikaingiza kwa simu yangu, akapiga, nikamwambia ni mteja. Akaniambia nyingine, akanitajia namba nyingine. Nikapiga, ikawa pia hapatikani. Hii ya tatu ndio alipoingiza ndio akampata. Sasa mimi sikuwa naongea, sikuwa namuelewa venye alikuwa anaongea kwa sababu alikuwa anaongea Kilugha. Isipokuwa alikuwa ameenda sasa huku nyuma, mwenye alikuwa amempigia akanipigia tena. Akaniulizia huyo jamaa ameenda ama bado yuko? Nikamwambia ameenda. Akasema basi alikuwa na shida huyo. Nikamuuliza shida gani? Akasema kuna jamaa wanasema walikuwa wanamfukuza. Wamefika hapo. Nikauliza jamaa wakina nani hawa? Akasema hao kwa Mackenzie wa Shakahola. Akasema basi sina habari, hakuniambia.
Mwanaume huyo alitambulika kama Jairus Otieno. Tulipekua kumbukumbu za simu zilizopigwa na kumpigia aliyepigiwa simu na kubaini kuwa alimpigia kakake mkubwa aliyekuwa Mombasa, James Oduor, ambaye alikataa katakata kufanya mahojiano kwenye kamera akisema kuwa kisa hicho bado ni kovu lililo hai kwa familia yao huko Siaya.
Jina ya familia yetu wajua sasa imeharibika hata huko area wanasema, oh, kijana fulani yule alienda kuua watoto huko Shakahola.
Eh, mm,
Hakunielezea sana kwa sababu hawezi ongea na mimi.
eh,
Kunipigia simu alinipigia. Ananiambia alikuwa anataka nimsaidie vile atatoka huko msituni.
Kupitia mahojiano haya ndipo tulipotambua kile kilichokuwa kikiendelea kwa Bi Nzaro ni jambo zito. Watoto sita wa Jairus Otieno hawakuwa wameuawa kwa kufunga hadi kufa, bali waliuawa na kisha kuzikwa kwa siri.
Vile walitoka nyumbani hatukujua wako wapi, kwa sababu tulijua mambo ya Shakahola iliisha na hawezi enda huko.
mm, mhm,
Kwa hivyo tulikuwa tujui wako wapi. Kwa hivyo kama hangenipigia simu hatungejua yuko wapi, na pia hata watu hawangejua kama watu wanazikwa huko.
mm, mm. Na alitoka na bibi na watoto wangapi?
Watoto sita.
Oh, wao naye wajaadhiriwa.
Hawa watoto hawajaonekana, si waliuawa watoto? Hata aliniambia mwenyewe watoto walikufa akazikwa na juu amezikwa wapi.
Eh.
Kwa hivyo kama ndio hawa wanafukuliwa hawa, maybe DNA test ifanywe ndio ijulikane kama ndio hawa.
Mhm. Mhm.
Hawa walikuwa watoto wanne wa kike na wawili wa kiume wenye umri wa miaka 15, 14, 10, 6, 4 na mwaka mmoja.
Tulipookoa huyo mama na bwanake, tuliuliza mlikuwa wangapi? Alikataa kuongea kabisa. Tukaona kwamba wacha tupeleke hospitali kwanza. Kwanza mama alikuwa kwa hali mbaya, so tukasema wakishamaliza hospitali kupata proper treatment, maybe now tutaanza kuinvestigate.
Jairus ni mhusika wa kipekee katika simulizi hii. Nitakuambia kwa nini baadaye, lakini kwanza alikuwa amechoshwa na dhehebu hili, alitaka kuondoka. Changamoto ni kwamba kulikuwa na walinzi kila mahali wakiwazuia waumini kusalimu amri na kuondoka. Hata hivyo, kwa kuchelewa, akatafuta nambari zote muhimu na kumshirikisha kaka yake akiwemo mzee wa kijiji.
Ila nilimwelezea kuwa kuna huyu mtu mwenye amekuja kuniomba simu, lakini alikuwa anataka namba ya mzee wa kijiji. Akauliza kwani huyo mtu ametokea wapi? Nikamwelezea. Kisha akasema mpatie simu niongee na yeye. Nikampatia, akamuelezea, akasema basi mimi niko jirani yenu. Nikasema, akaulizwa jirani wa wapi? Sasa tujakuona.
Siku zilivyosonga, Gona Charo Kalama mumewe Kanze akarudi nyumbani, safari hii akiwa ameandamana na watu kadhaa kuelekea pale ambapo yule mwanaume alidai kulikuwa na shida.
Walipofika pale walipata watu, haikuwa rahisi kuingia, jambo la kwanza.
Yeye na nani?
Alikuwa yeye na watu wengine, alienda na mzee wa mtaa wetu ambaye ni mzee wa kijiji Safari Kenganzai. Walipofika pale wakasalimia, wako nje ya gate. Wakajieleza kwamba sisi tumekuja na tungetaka kwamba tualike, kuna chakula cha msaada ambacho kitafika kule kwa kijiji yetu. Kwa hivyo mtusaidie na ID ili nanyi mtaandikishwa pale mpate chakula cha msaada.
Msaada.
Ndo sasa Gona anasema yule mama akatoa ID yake. Wale wengine wote waliokuwa pale hawakutoa ID. Gona akapiga picha ile ID. Alafu wao wakatoka.
So wengine walikataa ama
Wengine ni kama yule mama ambaye anawasimamia hapo aliwaambia kwamba hao wengine nawasimamia mimi. Kwa hivyo ile ID yake ilikuwa inatosha kuwasimamia wale wengi wale wote.
wote?
Ndo Gona akatoka na mzee wa mtaa, wakakuja na ndo wakapigia chief na maaskari. Jioni yake ndo ilipofika sasa, Gona na assistant chief, chief hata dio na maskari ndo akashikana sasa kwenda hapo kwa msitu sasa. Walipofika pale ni usiku, ndo sasa wakaomba kufunguliwa gate. Tayari walipofika pale si waliona ile kuna pikipiki ilikuwa iko hapo kwa gate inajitayarisha kuondoka na huo usiku.
Yes.
Waliposalimia hivi na kuwatazama kwamba wako na nguo za kiaskari, alafu Gona aliposema kwamba ni mimi ambaye nimekuwa hapa mchana, kama walikuwa wame sense kitu tayari, basi wakaanza kutoroka mbio. Na walipotoroka, ile hali ya kujibidisha mpaka wagonge gate mpaka waingie, wakapata hata wale wadhaifu ambao walikuwa wamewapata mchana ule pale hawakuwapata, hawakuwaona.
Lakini mamlaka nazo zikawa zinakabiliwa na ugunduzi wa makaburi ya halaiki yaliyokuwa yamepatikana msituni Chakama, si mbali na eneo la janga la mwaka wa 2023 Shakahola. Shinikizo la umma likazidi kuongezeka kwa vyombo vya usalama vya kaunti ya Kilifi. Polisi wakawakamata watu waliokuwa na uhusiano mdogo mno au hata kutohusiana kabisa na vifo hivi vya kishirikina.
Waliochukuliwa ni pamoja na Gona Kalama kwa madai kwamba alipiga picha ya kitambulisho cha kiongozi wa dhehebu bila sababu iliyoelezwa. Kwa upande wa Karisa Gona, alikamatwa ikisemekana kuwa kiongozi wa dhehebu alipowasili alimtafuta kutaka kipande cha ardhi na akamkabidhi shilingi 18,000 kama malipo ya kukubali kumpatia shamba.
Huyo mama sasa hatukujua ametoka wapi, lakini alikuja akasema, sasa mimi nami ningependa niwe mkazi kama wa Bi Nzaro. Na kwa sababu sisi watu hapa tumeishi kwa uzuri, yeye pia naye tulimchukulia ni mtu mzuri. Ndo sasa akasema, na mimi nataka nipate mahali kuonye nitajistiri nami niwe ninaishi kama venye mwaishi nyinyi hapa. Ndio yule mama alipatana na Karisa Gona. Ndo Karisa Gona akasema, sasa kama wewe na wewe unataka kuishi, okay, sisi tunaishi, tunangojea serikali itakapozungumza na watu wa Chakama Ranch kama kilio chetu kwa serikali, tuwe pia nasi tutapata sehemu hii na kuishi kama wakazi. Ndio yule mama akashikana na Karisa Gona akaenda mpaka kwa hiyo kipande cha ardhi. Alipomuonyesha hapo, alipomaliza, kuna kitu tu alipeana kama kajama, ile kwamba sasa ameenda, sasa umemtoa mtu kwa kazi mpaka umeenda muonyesha mahali ambapo watapakana. Ndo akamuonyesha yule mama. Na lazima wakati alipomuonyesha, alipompatia ile kitu kidogo ambacho alipeana pale, sio kwamba alikuwa amemuuzia, hakuwa amemuuzia, maana si kwake, ni Chakama Ranch, hakumuuzia.
NTV ikaamua kufuatilia safari ya kuelekea makaburi ya halaiki ya Kwa Bi Nzaro, lakini huwezi kuzungumza Kwa Bi Nzaro bila kuzungumzia Shakahola. Ukweli ni kwamba ni msitu mmoja, na kwa muda utaelewa kwamba hawa walikuwa ni waumini wale wale wa dhehebu moja. Tulifunga safari kuelekea kijiji cha Shakahola ambako tulitaka kuzungumza na Mangi Yawa, mzee wa kijiji, katika tukio la mauaji ya halaiki ya Shakahola.
Hiyo ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana, na ninafikiri serikali yetu imetutambua mbaya sana, mpaka hii Chakama ikafanywa division kwamba serikali inatutambua, ikachukua kituo cha askari wakaja kukaa pale kwa sababu kuangalia hii pori kama hii hali ilivyokuwa. Lakini sasa tunashangaa, juzi tunasikia Bi Nzaro imerudi tena. Sasa hiyo ni kitu ambacho tumeshangaa. Hawa askari ambao wamekuja hapa Shakahola, katikati ya Shakahola na Bi Nzaro, na wamekuja kwa sababu ya kuchunguza hiyo mambo. Hatuoni wakifanya hiyo mambo, tunaona wakikaa barabarani tu kusumbua watu wa makaa wakitafuta shilingi 50 badala ya kuangalia hiyo pori. Na hiyo pori tuna hakika ina barabara imepasuliwa na Kindiki huko, waingie huko ndani waangalie hali inakuwa huko.
Kutoka angani, kituo cha biashara cha Shakahola huonekana kama kisiwa kilichosahaulika. Maduka machache ya mabati yaliyochakaa kwa kutu, nyumba za udongo zilizopinda kwa jua na paneli za sola ndizo dalili pekee za nishati katika kijiji hiki.
Wametorokea kwao, wakaenda ukataliwa na wakwao, wakarudi waamue huku waje waanze tena kufunga. Unaona, sasa hakuna tofauti kabisa ambayo iko tofauti. Hiyo ni grupu ya Mackenzie tuseme, kwa vile wametafutwa wakatoroka na hawakupatikana, walipona vimetulia wakarudi.
Safari yetu ilitupitisha msitu wa Arabuko Sokoke, ikakata mawasiliano kwa dakika 20 kabla ya kuelekea Matano Manne, kisha Langobaya, Baolala na hatimaye Kwa Bi Nzaro. Njiani, alama ya shamba la Kwa Idi Farm ndiyo inayoonyesha njia ya kuingia. Shakahola miaka 3 baada ya maafa bado ni msitu wa majonzi. Nyumba zimesalia tupu, njia zilizochongwa na mitambo zinaonyesha jinsi mauti yalivyofungua barabara ambazo awali hazikuwepo. Kwa upande mwingine, ndani ya Kwa Bi Nzaro kulikuwa na mpangilio wa kutisha wa kufa kwa kufunga. Nyumba kuu ilikuwa ya vyumba vitatu, cha kwanza kwa walioanza kufunga, cha pili kwa waliokuwa wakisubiri na cha tatu kwa waliokwisha fariki. Miili ilibebwa kwa machela za mikono na kuzikwa msituni. Kwa hakika, Shakahola na Kwa Bi Nzaro si visa viwili tofauti, ni simulizi moja ya msitu mmoja, imani moja iliyopotoka na njia moja ya mauti.
Nimesomea vitabu vingi sana vya dini, lakini hali hii ya kufunga ambayo sisi ni mojawapo nguzo za Kikristo kwetu, kufunga sisi tunafunga. Tuna siku za saumu, tuna siku 40 za saumu, au mtu anaweza kufunga kwa sababu ya jambo fulani, lakini kufunga kwetu mtu halazimishwi. Hatufungi mpaka kufa.
Manake Mungu hajasema mtu afunge na akufe. Bali hiyo dini yao sijui kuna ukurasa gani ambao unaongea kitu namna hii.
Miili ilizikwa kwa haraka, mengine kwa makaburi ya pamoja, mengine kivyake. Kutoka angani, Kwa Bi Nzaro huonekana tulivu, nyumba chache za udongo zilizotawanyika, lakini ardhi imejaa uvundo wa vichuguu vipya vya udongo mweusi. Makaburi ya juu juu, siri zilizochibuliwa na wachunguzi. Katikati mwa kijiji, nyumba kuu bado imesimama kimya, vyumba vyake vikihifadhi kumbukumbu za walio hai, waliokuwa wakifariki na hatimaye wafu. Hata miti imepinda kana kwamba imelemewa na uzito ya yaliyotokea. Hewa inabeba uzito ule ule wa Shakahola. Wachunguzi walipata miili ikiwa haina nguo. Shimo moja lilijaa nguo zilizotupwa, ikiwemo nguo za ndani za wanawake na wanaume. Kazi ya uchunguzi iliongozwa na madaktari wa maiti, Daktari Richard Njoroge na Johansen Oduor. Lakini hata kwao wanaoishi kwa kupata riziki kutokana na ufukuzi wa maiti, hii ilikuwa kazi ya kutisha kwao, si kawaida. Mazishi ya kina cha sentimita 60 pekee, lakini tazama, haya ni makaburi ya miili ya walioaga.
Today we have recovered, we have exhumed 7 bodies and also collected 54 body parts, which are spread distances away from the graves. So they look like they were spread by, excavated and eaten by wild animals. So again, like I mentioned yesterday, they will be subjected to DNA tests and to determine whether they are different individuals or they are related to the remains we found in the graves.
Nilipomuuliza gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro kwa nini msitu huu bado ni makazi ya dhehebu hatari licha ya tahadhari ya serikali tangu mwaka 2023, alijibu,
Our people here are very friendly. They don't see people and start harassing them. Where do you come from? Where are you going? You know. So people have managed to sneak back there, which is a very sad situation. But it's still big. You can't say the other one was bigger, but still 32 people recovered so far, isn't it? And they said there's no more graves. So it's still a big number for dying because of cults related issues. So I think going forward, we'll be able to sit both the county government and national government and see what is the way forward of that area.
hata nabii anayejiita Chalin aliyerudi kuendeleza kazi ya Mackenzie hangeweza kujipenyeza hapa iwapo ardhi hii kubwa ingekuwa na umiliki uliodhibitiwa. Zaidi ya sehemu 102 za miili zimepatikana. Polisi wanashikilia washukiwa 11 akiwemo kiongozi mkuu Chalin Anindo kutoka Vihiga aliyekamatwa Mombasa.
Ile mpango tuko nayo sasa, tunataka tuangalie kwa umakini kama kuna uhusiano kati ya huyu mama na wale watu wa awali wa Shakahola.
Lakini kama nilivyokuarifu, mtu mmoja ndiye anayeunganisha simulizi zote mbili, Shakahola na Kwa Bi Nzaro, Jairus Otieno. Alinusuriwa mwaka 2023 kutoka mikononi mwa Mackenzie akiwa na mke na watoto wake. Alirudi nyumbani salama, lakini mwaka mmoja baadaye amerudi tena msituni na sasa watoto wake wote wamezikwa. Kwa simulizi ya Jairus, hali hii siyo ajali ya kawaida, bali ni mzunguko wa imani hatari unaojirudia. Swali ni nini kilimrudisha? Nani aliliunganisha upya kundi hili baada ya serikali kulivunja? Nani aligharamia safari zao? Na kwa nini alirudi mahali ambapo alishuhudia vifo vya mamia. Kati ya mwaka 2023 na sasa, Jairus alipata mtoto wa mwaka mmoja ambaye naye sasa amefariki na kuzikwa. Hivyo basi, ni nini kilibadilika kuhusu mafundisho ya awali yaliyowakataza wanandoa kushiriki tendo la ndoa? Na mwisho, ni nini hasa kilienda kombo kiasi kwamba Jairus sasa akaanza kuogopa kifo? Alishuhudia wengi wakifa mwaka 2023, alizika baadhi yao na sasa anasema watoto wake wote wamekufa na bado hawezi kuamini. Na hata baada ya kupiga simu akiomba msaada, alirejea tena msituni, msitu wa mauti. Jairus ni fumbo, hali yake ni kivuli cha kile kinachoendelea ndani ya Chakama, labda sio dini pekee, bali mtandao mkubwa zaidi. Kama kweli vyombo vya usalama vinataka kufichua ukweli wa Shakahola na Bi Nzaro, lazima wamchunguze mtu huyu, Jairus Otieno, aliyesalimishwa mara ya kwanza akarejea na sasa akibeba siri zilizozikwa pamoja na wafu. Bila shaka, jua linapozama juu ya mashamba ya Chakama, vivuli vinatambaa juu ya makaburi yaliyofukuliwa, ila yaliyobeba siri ambazo haziwezi kufukiwa katika kaburi la sahau.
Makaburi ya halaiki ya Shakahola yalipaswa kuwa onyo la mwisho, lakini sasa hapa kwa Bi Nzaro, historia inajirudia kwa sura mpya ya mauti. Familia zimetelekezwa, watoto wamezikwa kwenye mashimo ya kina kifupi, na majibu bado hayajapatikana. Hii siyo hadithi ya imani pekee, ni hadithi ya taifa linalosubiri kuamka, huku kivuli cha Shakahola kikiendelea kutuandama.
Je, Shakahola ilikuwa mwanzo? Je, Shakahola lilikuwa onyo tu ama kwa Bi Nzaro ndo ngoma? Uwanjani, kawaida kosa likitokea refa hupiga firimbi na mchezo husimama, lakini maishani si rahisi hivyo. Hapa Kilifi, hakuna ajuaye kama hii ndiyo mara ya mwisho imani inapopotoshwa kugeuzwa kifo, au ni kipindi kingine katika mchezo ambao taifa haliwezi tena kumudu kuucheza. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Kilifi, makala ya Kivuli cha Kwa Bi Nzaro.